Poteza muda kiasi hicho.
Amina.
Jua kabisa wasafiri wote wanaendaga na muda.
Ndio. Ndio.
Usipoteze muda, mwana wa Mungu, kwa mambo ya kidunia, kwa mambo ambayo hayana msingi.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Mungu amekuvuta wewe ili upate kutubu,
Ehe. Ndio.
Kabisa.
na ndio maana mpaka sasa bado unapumua.
Ndio. Kabisa.
Mungu ana lengo na wewe, ametaka utubu, lakini watu hukumbuki, hata ukumbuki kabisa, hata uwazi.
Ana lengo na wewe. Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio.
Unaona maisha ni simple, unavyoona saa zinakwenda, unaona kwamba dunia inaingia patamu, unaona kwamba dunia ndio inaenda kumoga.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Sikiza nikwambie, saa zinavyokwenda ndivyo na wakati zinavyokwenda kubadilika, lakini watu wengi hawajui hayo, hawafahamu.
Sikiliza. Ehe. Kabisa. Ehe. Hawajui. Hawafahamu.
Wanapo ilivyo leo ndivyo itakavyokuwa kesho.
Ndio. Ndio.
Sikiza mwana wa Mungu, ilivyo leo sivyo kama kesho.
Sikiliza. Ndio.
Kabisa.
Kesho itakuwa kama leo, kesho itakuwa tofauti na leo.
Kabisa. Ndio.
Hata wewe pasi ubadilike, uishi vile Mungu ametaka, la sivyo mwana wa Mungu utapotea, utafikia jehanamu ya moto, Utafikia jehanamu ya moto kama usipotubia matendo yako maovu, kama usipotubia matendo yako matendo yako ya dhambi.
Ndio. Ndio. Ehe. Utapotea. Kabisa. Kabisa. Ndio. Ndio.
Yapaswa ubadilike, wachane na dhambi, maana watenda dhambi wote ni wa Ibilisi, sio wa Mungu.
Ubadilike. Watenda dhambi. Ndio. Na Ibilisi. Ndio.
Hawezi kuwa anatenda dhambi ukafika mbinguni.
Kabisa.
Sasa sikiza dhambi ambazo watu wengi zinawafikisha jehanamu.
Ehe. Amina.
Dhambi ya kwanza ni sanamu la mpira.
Ehe. Sanamu la mpira.
Sanamu la mpira limewafikisha wengi jehanamu ya moto, lakini watu hawajui na
Sanamu la mpira. Amina. Ndio.
Kabisa.
hawafahamu kabisa kuhusiana na hilo.
Hawafahamu.
Watu wengi wamefikia jehanamu ya moto kwa sababu wanapenda kuangalia mipira, kwa sababu mipira ni sehemu yao ya maisha.
Ndio. Kabisa. Ehe. Kabisa.
Sikiza mwana wa Mungu, wewe kaka naye dada, mpira ni dhambi.
Sikiliza. Sikiliza. Ni dhambi.
Wote wanaangalia mipira wanatenda dhambi, na wasipotubu watafikia jehanamu ya moto.
Ndio. Watenda dhambi. Ndio. Kabisa.
Lakini cha kushangaza leo hii hata makanisani hayahubiri haya.
Ehe. Ehe. Ndio.
Sijui kwa nini hawahubiri, lakini hawahubiri kwa sababu wanajua mpungu utapungua.
Ehe. Kabisa.
Kila kiongozi wa kanisa unayenisikiliza, sikia popote ulipo, haya mambo yapaswa yahubiri, lakini leo hii kanisa lihubiri limeacha ende kama anavyotaka.
Eh. Sikiliza. Ndio. Ndio. Ndio.
Kila nikwambie, hizo damu za washirika wako Mungu atazidai mikononi mwako.
Sikiliza. Ndio. Atazidai.
Wahubirie watu, waambie ukweli, wala usiangalie kingine.
Wahubirie watu. Ndio.
Lakini wachungaji wa leo wanaangalia sadaka, wanaangalia wingi wa shirika.
Ndio. Ehe. Ndio. Kabisa.
Anza kuangalia wingi wa shirika, maana ni ya heri wewe mchungaji na shirika mmoja ukaingia mbinguni, ama na wawili, kuliko mchungaji na watu maelfu na watu maelfu na mamia wakatumbukia shimoni, wakatumbukia jehanamu ya moto.
Acha. Ya heri. Ndio. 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 Ehe. Ndio. Ndio. Kabisa.
Na mchungaji nasikiliza, usizulike kwa sababu unatenda miujiza, kwa sababu unatuliza pepo.
Kabisa. Eh. Ndio. Ndio.
Hicho sio kigezo, hicho sio kigezo kabisa, kwa sababu unatoa pepo, bali ni kuishi kulingana vile Mungu ametaka.
Sio kigezo. Kabisa. Ndio. Kabisa.
Enyi wachungaji, waambieni watu ukweli, waambieni watu ukweli, usiogope, usiogope hao, waambieni ukweli wa kuponya maisha yao.
Enyi wachungaji. Ndio. Waambie ukweli. Ndio. Msiogope. Kabisa. Ndio.
Watu wote wanaangalia mipira, msikilize, hiyo ni sanamu, hiyo ni sanamu kabisa.
Ndio. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Mnaangalia mipira
Kama kuna giza
Ehe.
ni sanamu hilo, ni la shetani.
Ni sanamu. Ni la shetani.
Wewe unaangalia mpira,
pita huko.
Ndio.
unyakuwa ikitokea ama ukifa kabla hujatubu, kabla hujatubia hiyo, utakwenda katika jehanamu ya moto.
Ehe. Ndio. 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 Kabisa.
Yapasa uachane na mipira, yapasa uachane na mipira.
Amina. Achana naye.
Maana angalia muda ambao unaangalia mpira, na heri wewe ukienda kusoma neno la Mungu, na heri wewe ukienda kushuhudia masokoni, ni heri wewe ukienda kuwashuhudia watu, ukienda kuwatazama watu mahospitalini.
Ehe. Ndio. Ya heri. Ndio. Ehe. Kabisa. Ni ya heri. Ndio. Kabisa.
Lakini muda wako umeharibu kuangalia mpira, muda wako unatoa kwenye mipira, labda kwenye mpira unafurahi, unashangilia kabisa, unaona kwamba ndio furaha yako hiyo.
Ehe. Amina. Ndio. Ndio. Ehe. Kabisa.
Kila nikwambie, wewe ni mwili na kudanganya.
Kabisa.
Kila utajutia, kwa nini sikusikiliza?
Nakudanganya.
Kwa nini sikuambiwa?
Ungejutia. Ehe.
Niliambiwa, kwa nini sikuelewa?
Eh.
Utajutia mwenyewe, utajutia.
Laiti ningelijua. Ndio.
Laiti ningejua, laiti ningeambiwa, laiti ningesikiliza, hata kwa baadaye, lakini hatakusaidia.
Eh. Eh. Ndio. Ndio. Hatakusaidia.
Angalia mtumishi wa Mungu, wapo watu wako maeneo mbalimbali, hawajaambiwa kama pia ni dhambi, lakini wamesikiliza.
Ndio. Ehe. Ndio. Amesikiliza.
Nini lengo lake?
Ndio.
Mungu anakusudi nawe, anasema nawe ubadilike.
Kabisa. Ndio.
Wapo watu ambao hawajasikia, lakini wamesikia na wamepata kujua, lakini unafanyia mzaha, unafanyia upuzi tu, unaona ni mambo ya kupita, unaona ni mambo tu ambayo hayana msingi wala miguu, lakini yapaswa ubadilike wewe, uachane na hayo
Ndio. Kabisa. Ehe. Ndio. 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 Kabisa. Yapaswa ubadilike.
mno.
Umewaharibu.
Umewapeleka vijana, umewapeleka katika jehanamu ya moto.
Ndio.
Na naona shangaa hata makanisani, ndani ya kwaya, kaka na dada wana mahusiano ya kimapenzi, wako ndani ya kwaya.
Kabisa. Ndio. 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 Kaka na dada. Ndio. Ndio.
Nini wanafanya?
Ndio.
Nini wanafanya ndani ya kwaya?
Kabisa. Ndani ya kwaya.
Wana mahusiano kaka na dada ndani ya kanisa, wana mahusiano ya kijinga kati ya dada na dada, kati ya kaka na kaka, manake ushoga ndani ya kanisa ambao Mungu hajaruhusu, lakini watu hawasemi na watu wameacha, wamesema kwamba hakuna utakatifu wapi?
Ndio. Kaka na dada. Ndio. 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 Ushoga. Ndio. Hajaruhusu. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Hakuna utakatifu duniani, kama utakatifu ni mbinguni.
Ndio.
Kila unasikia utakatifu unaanzia duniani, utakatifu ni duniani.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Usitegemee kwamba utakatifu utakuta mbinguni.
Ndio. Ndio.
Yapaswa uishi maisha takatifu. Wewe unadanganya watumishi wako, unadanganya watu wako kwamba kijana anaweza kushinda uzinzi, kwamba kijana anaweza kuwa mtakatifu.
Ndio. Ehe. Ndio.
Ni dhambi na ubatili, na wewe ni uongo.
Amina. Ndio.
Hiyo ni dhambi kubwa ambayo unaifanya, na Mungu atakudai kupitia vile unavyosema.
Ndio. Ndio. Kabisa. Ndio.
Hiyo dhambi ya uzinzi usipokemea kanisani, hiyo ni dhambi kubwa mno.
Ndio. Ndio.
Na wewe mchungaji utashangaa umeshaanguka kwa sababu ya hiyo dhambi.
Dhambi. Ehe. Ndio.
Na nini vichocheo vya uzinzi?
Kabisa. Ndio.
Cha kwanza ni kuvaa miniskirt.
Mini skirt.
Watu wanavaa miniskirt na watu hawaambii wewe unavaa miniskirt.
Kabisa. Ndio.
Sikiliza, unavaa vimini, sikiliza dada, kuvaa vimini ni dhambi.
Sikiliza. Ndio. Sikiliza. Ni dhambi.
Kuvaa vimini dhambi mbele za Mungu, kwa sababu unaeneza ushoga, unaeneza uzinzi.
Ni dhambi. Ndio.
Wewe dada unavaa kimini, sikiliza, sikiliza dada unavaa kimini, siku moja ukifa bila kutubu, mahali pako ni pabaya, mahali pako ni pabaya.
Ndio. Sikiliza. Sikiliza. Siku moja kifa. Ndio. Pabaya.
Wewe yapasa uache, acha leo.
Pabaya. Ndio.
Neno limekufikia, haujui kesho itakuwaje, kesho yako ifahamu itakuwaje.
Acha. Ndio. Ndio.
Leo neno limekufikiria, limekufikia katika jioni ya leo, inakutaka ubadilike, basketi nzuri na kujistiri.
Kabisa. Ndio. Amina. Ndio. Ndio. Kabisa.
Lakini watu hata wa kanisani, wachungaji wamesema ni utandawazi, vaa kama mnavyotaka, jiachie wewe, jiachie, binti apendeze.
Ehe. Ehe. Eh. Ndio. Eh. Amina. Ndio.
Lazima kuona binti na mama utofautishe.
Ehe. Ndio.
Ukimwona binti ujue ni binti kweli, na ukimwona ni mama ujue ni mama kweli.
Amina.
Lakini sikiliza, Mungu ametaka mambo yote yatembee kwa taratibu.
Sikiliza. Ndio.
Ametaka wanawake wajistiri, ametaka wanawake waishi maisha ya utakatifu.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Wewe unayodanganya, una dhambi kubwa mno.
Ndio. Kuna dhambi.
Umeruhusu watumishi wako, umeruhusu washirika wako wanaingia kanisani, wamevaa vimini.
Ndio. Ndio. Ehe. Aha. Ndio. Ehe.
Hiyo damu Mungu atadai mikononi mwako, Mungu atadai mikononi mwako hiyo damu.
Ah, ndio. Atadai.
Waambie kweli, waambie kabisa, wasivae vimini kanisani.
Ndio. Ndio. Amina.
Waambie usiogope.
Ndio.
Wewe mchungaji unasikiliza, usiogope, waambie hapa anavaa vimini na kimini chenyewe kina mpasuo.
Ndio. Ehe. Usiogope. Ndio. Ndio.
Nini lengo lake?
Ndio.
Anakwenda pale mbele kuimba kwaya, anaimba kwaya, kwaya gani anaimba?
Ehe. Eh. Ehe.
Kwaya gani anaimba?
Ehe.
Hakuna kwaya, ni ya shetani.
Hakuna kwaya. Ndio.
Unaimbaje kwaya vaa vimini sketi na vina mpasuo?
Ndio. Ndio.
Hapo anasimama mbele ya mchungaji, anasimama mbele ya mchungaji na jopo lake.
Ehe.
Nini lengo lake?
Ndio.
Nini kitatokea? Kama sio uzinzi, kama sio anasa makanisani, ni anasa tupu.
Kabisa. Ndio.
Wewe mchungaji, kwa nini wewe dhambi?
Ndio. Ndio.
Acha kulea dhambi ya mchungaji, acha kulea dhambi, acha kulea hiyo, ifukuze, iondoe kanisani, iondoe makanisani ya dhambi, kwa sababu itakupeleka pabaya mchungaji, itakupeleka pabaya, itakufikisha mahali ambapo Mungu hakutaka.
Acha kulea dhambi. Acha kulea dhambi. Ndio. Ifukuze. Ndio. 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 Kabisa. Ndio.
Mungu anataka ufike mbinguni, lakini ajipeleka jehanamu ya moto, na shetani amekurubuni, amekudanganya, amekudanganya kabisa.
Ndio. Ehe. Ndio. Amekudanganya. Kabisa.
Akaona ukaona kuwa ni kweli, ukaona kuwa teknolojia ndio nzuri, ukaona kuwa utandawazi uliopo ndio mzuri, na mambo ya zamani yamepitwa na wakati.
Ehe. Ni kweli. Ndio. Ehe. Ndio. Kabisa. Ehe. Ndio.
Lakini sikiliza, ndani ya teknolojia kuongezeka ndivyo na maasi ambapo amepitia bomba.
Sikiliza. Ndio. Ndio. Kabisa.
Wewe unasikiliza, kupitia teknolojia ambayo iliyopo sasa, ndivyo na mauaji, ndivyo na anasa zinapozidi kuongezeka.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Ukiangalia mwana wa Mungu, ukiangalia mama ambaye amezaliwa 60, ukiangalia mama ambaye amezaliwa 40, kama hapo nenda kawaulize, kama hapo nenda kawaulize, watu waulize kama bado uko sasa na leo kwamba zamani
Ehe. Angalia. Ndio. Ndio. Kaulize. Ndio.
Utashangaa tu dada, tuna sisi tumefanya uzinzi, Tunaile
Kabisa.